Huyu pasta huyu Emmanuel Chengo huyu
This preacher here, Emmanuel Chengo,
ana imani kubwa.
he has very great faith.
Amekuwa huko Riat Kisumu.
He has been Kisumu Riati.
Nimemshangaa sana mimi.
I'm so surprised with him.
Alipata ajali huko.
He got an accident there.
Alikuwa ametoka kushuhudia huko Seme.
He had gone to testify in Seme.
Sasa saa kama hizi jioni saa 12 na pikipiki na ndugu.
Now, such an evening in a motorbike, in a race, on a highway.
Masafa kwa highway ikagongana na nyingine.
Then it knocked another motorbike, the head down on a tarmac road.
Gobo kichwa kwa lami. Mwenzake yeye akawa na helmet, yeye akawa hana.
His colleague had a helmet, was safe.
Na yeye ndiye abiria yeye.
And is the passenger here.
Kichwa kwa lami go.
The head hit on a tarmac road. Okay.
Anasema nimeanguka na pikipiki.
He says, I've fallen down on a motorbike.
Pastor hapa ameanguka na pikipiki.
He has fallen down from a motorbike.
Sasa damu zinatoka kwa masikio.
Now then, the blood is coming out of the ears. Okay.
Namwambia sasa nawaza nini?
I tell him, what now?
Nasema mimi niombee tu.
What do you think? He just says, pray for me.
Niombee tu, mimi naamini Mungu amwanzilishi.
Just pray for me. I believe God of the founder.
Hawezi, kila alacho anatapika.
Whenever he does and eats, he's vomiting blood out.
Ni damu. Tunawaza sasa mtu huyu kichwa imegonga kwa lami, damu zinatoka kwa masikio, kwa mapua.
Now you think this person, the head has hit, the blood is coming out through the ears and the nostrils.
Si ni madhara hayo jamani?
These are very serious injury.
Wandugu wanamwambia tukupeleke, anasema hapana, niacheni hapa nyumbani kwa mhubiri.
Brethren say, we take you to the hospital. He says, just leave me here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumbo haliweki kitu, kila wakati anatapika.
He could not eat anything. Whatever he eats, he vomits out.
Lakini kiongea naye nikamuhisi ana imani kwa Mungu na amemwekea Mungu tumaini.
But when I talked to him, I felt he has faith in God.
Si imani tu, amemtumainia Mungu wa baba mwanzilishi.
And he has not only faith, he has trusted in God of the founder father.
Haya, kila asubuhi napiga simu, umeamkaje?
Now then, every morning I'm calling, morning, in the evening I call.
Jioni napiga simu, nasema niko sijaweza kula, kila ninachopika.
I'm not able to eat. What I eat, I vomit out.
Haya, wandugu wakuchome.
Okay, then brethren to massage him.
Mhubiri wa Kisumu akashika njia kwenda kumchoma na
Brethren in Kisumu going and checking on him.
sasa kichwa hicho ambao kimegonga lami na damu zinatoka kwa masikio,
Now the head that has hit the tarmac and the blood is coming out of the ears.
ni madhara gani haya? Lakini mwenyewe nikamsikiza, hana imani, hana tumaini na mahali pengine.
Which kind of injury is this? Personally, listen to him. He doesn't have any other hope.
Tumaini lake liko kwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba missionary.
His hope is in God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the father missionary.
Nikajua huyo ana imani kwa Mungu.
I knew this one has a great faith.
Ndio nilipomsoma tumaini lake liko kwa Mungu, na hivyo vyote havimtishi, lakini ile hali ni ya kutisha, lakini havimtishi.
When you say you have hope in God, and all that could not scare him, but the condition was scary, but he was not scared.
Nikajua imani yake itamponya.
I knew his faith will heal him.
Wiki mbili yuko chini huko.
2 weeks down there,
Mama anapiga simu, anamwambia huyo, mama anapiga simu kwa kwake.
his wife is calling.
Sasa huyo namwambia sasa sije nyumbani, anasema hapana, mimi sitakuja nyumbani, niko hapa hapa tu.
I tell him, come home. He says, no, I won't come home. Right here.
Sasa nikajua huyo ana tumaini.
Okay then.
Si imani tu, amemwekea Mungu tumaini.
I knew this one. Not only faith, he has trusted in God too.
Haya, uchomwe haya.
Now you are checked and massaged.
Washirika wameshangaa.
The followers are surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akaendelea hivyo hivyo.
And he continued that case.
Utakuja nyumbani, anasema mimi siji.
Will you come home? He says, I won't come.
Wewe niombee.
You pray for me.
Amen.
Amen.
Mimi sikuona, lakini hiyo hali iliyokuwa inaelezwa na anaeleza
I never saw, but the conditions shared to me,
si hali rahisi.
it was not that easy.
Haya, baada ya wiki mbili
Okay, then after 2 weeks,
nasema nimeinuka.
he said, I'm up now. Okay.
Amen.
Amen.
Hakuja kweli
He truly never came
mpaka akamaliza muhula wake, ndio akaja juzi kwa Pasaka.
till he finished his term and came for Easter.
Ni mzima huyu.
He's all right now.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Damu zinatoka kwa mapua, kwa masikio.
The blood is coming out of the nostrils and the ears.
Hata akitapika ni damu.
When he vomits, it's blood.
Tena akasema mimi hapana.
Again, he said, no for me.
Umekataa kupelekwa popote, akasema mimi nimekataa.
You've rejected to be taken to the hospital. He says, I don't want.
Niacheni hapa hapa.
Just leave me right here.
Shirika hata ikawa kule kumhudumia wanashindwa.
Even the followers could not attend to him.
Ndio pastor wa Kisumu nikamwambia basi wewe shika kazi.
That's why I told the preacher in Kisumu, you take the work.
Anaenda na kumchoma na
You go ahead and massage him, go ahead and massage him.
kila kipiga magoti, Mungu huyo imani yake, timiza imani yake, maana wewe ushindwi na kitu.
Whenever I kneel down, God, his faith, fulfill his faith, because you can't be defeated.
Ulisema tukujeruhiwa utatuponya Bwana.
You said when you are injured, you shall heal us.
Mishipa iliyoshituka, damu zikatembee kichwani humo, wewe ndio unajua madhara yaliyoko, na mwanadamu haishi kuumbwa, wewe ndio unaweza kuumba sawa sawa na imani yako, sawa sawa na tumaini lako.
All the muscle short and the blood to flow. In the head, you know the injuries that are present, and a human being, you are the only one who can create. According to his faith, according to his hope.
Nikajua huyu si imani tu, na amemwekea Mungu tumaini,
I knew this one here. Not only faith, again he has put his hope in God.
akapona.
He was healed.
Amen.
Amen.
Akapona,
He was healed.
akapona.
He was healed. Okay.
Nikajua huyu ana imani kwa Mungu
I know this one has faith in God
kwamba anaweza tena, amemwekea tumaini.
that is able. Again, he has set his hope in him.